Bali leo tutajifunza kuhusu zao la chainizi. Chainizi ni zao la mboga mboga linalolimwa sana Tanzania sababu ya urahisi wa kulilima, kulitunza, muda mfupi wa kupanda hadi kuvuna, pia na usafirishaji. Chainizi huhitaji siku 30 peke yake kutoka muda wa kulipanda mpaka muda wa kulivuna. Udongo wa tifutifu ni udongo mzuri zaidi kwa zao la chainizi ili mizizi ipenye vizuri na kufanya majani yakue vizuri, lakini pia linapenda maji mengi, hivyo udongo wa mchanga sio udongo unaofaa sana kwa sababu linahitaji maji wakati wote. pH kati ya 5 mpaka 7 ni pH nzuri sana kwa kulima chainizi, lakini pia joto la nyuzi 18 mpaka 27 ni joto linalofaa zaidi kwa kilimo cha chainizi. Wengine huimwaga moja kwa moja kwenye matuta au majaruba, lakini wengine humwaga kitalu na baadaye kuipandikiza. Mbegu za chainizi ziko tofauti tofauti, lakini mbegu ya Royal na Mkulima ni kati ya mbegu bora zaidi ambazo mimi binafsi nazikubali kutokana na kuzilima kwangu. Maandalizi: andaa shamba kutegemeana na namna na uhitaji wako. Unalima kibiashara au unalima kwa ajili ya chakula. Lima shamba na trekta au jembe la mkono, ulitifue vizuri ili mizizi iweze kupenya vizuri kama tulivyosema. Tengeneza vijaruba ili iwe rahisi kwa umwagiliaji, weka na mifereji ya maji. Na kama kilimo cha mvua, weka matuta upana wa mita 1 na urefu wowote utakaoona wewe inafaa. Kama ni vijaruba, weka mbegu kwa kutumia kumwaga kama mpunga. Unahitaji kilo moja, huhitaji kilo 1 ya mbegu kwa nusu eka. Kama unamwaga kama mpunga kwenye majaruba, itakuhitaji kilo 1 ya mbegu kwa nusu eka. Ukishamwaga utamwagia maji juu na itajifikia yenyewe, na ikishajifikia itachukua siku 2 tu kuona inaanza kuota. Mbegu ya chainizi ni laini laini sana. Utamwagia maji tena baada ya siku 2 na itakuwa ishaanza kuota. Utaendelea kumwagia maji baada ya siku 2, utamwagia tena, utamwagia tena mpaka utakavyoona ina majani matatu. Sasa ukiona ina majani matatu utaweka mbolea kwa heka moja, maana yake utatumia mbolea mfuko mmoja. Utamwagia pale itakapokuwa na majani matatu, alafu utaendelea kuwa unamwagia maji mpaka itakavyofikisha wiki 2. Hii ni kwa wale walioilima kwa vijaruba. Mpaka itakavyofikisha wiki 2 utaipunguzia, uhakikishe umeacha nafasi ya sentimita 15 kati ya mche mmoja hadi mwingine au 10, ili kuipa nafasi vizuri ya kupumua kama uliimwaga kwenye mjaruba kama mpunga. Lakini kwa wale ambao waliimwaga kwenye kitalu, sasa baada ya wiki 2 utaihamisha kwenye kitalu chako, kuihamishia kwenye matuta yako uliomwaga pale, mmea utakuwa mkubwa kidogo. Ila kwa wewe kwa vijaruba utakavyoipunguzia, utaisafishia na majani baada ya hizo wiki 2 na kuipunguzia ili ibaki chache, alafu utatia tena mbolea mfuko mmoja kama ni eka moja, na utaendelea kumwagia maji tena mpaka muda wa siku ya 30 utaenda kuchuma. Kama ulimwaga mbegu kwa kijaruba na baada ya hizo wiki 2 ukahamishia kwenye tuta zako zenyewe, sasa pale pia utasubiri mmea ukisimama vizuri, utatia mbolea na utaendelea kumwagia maji mpaka utakavyofikisha wiki 2 tena itakuwa tayari kwa kuchuma. Maana yake chainizi huhitaji siku 30 peke yake ili iwe tayari kwa ajili ya mboga. Lakini kumbuka, kuanzia siku utakayomwaga itakayoona imeanza kuota, utakuwa unapiga dawa kila baada ya siku 7. Kwa hiyo mpaka unachuma utakuwa umepiga dawa mara 4. Dawa za wadudu, na wadudu na magonjwa yanayosumbua sana sana chainizi ni utitiri pamoja na wadudu wengine wengine wa kutoboa, lakini utitiri na ukungu ndo magonjwa makubwa sana. Hivyo dawa kama Farmguard, Altakani C, Imida C, Mission ni moja kati ya dawa ambazo zinafaa sana kwenye chainizi. Dawa za ukungu zipo nyingi nyingi nyingi, kuna Super Kinga, kuna Master Kinga na dawa zingine za maji ambazo zote zinafaa kwenye chainizi. Chainizi magonjwa yake makubwa ni mawili, ni hayo utitiri na wadudu wengine wengine pamoja na ukungu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa unapiga dawa kila baada ya siku 7. Na mbolea nimesema unaweka mara 2 kabla ya kuchuma. Lakini sasa Kuanzia siku utakayokuwa unaanza kuvuna, kwa mfano leo ndo siku ya 30 nimechuma, siku inayofuata ambayo ni kesho, hakikisha utazisafishia kwa kung'olea nyasi na kupunguzia yale mamboga yanayokuwa mabovu mabovu na kupalilia majani vizuri, alafu utatia tena mbolea na kumwagia. Kwa kama ni eka, kila unavyochuma utakuwa unaweka kilo mfuko mmoja ya urea na kumwagia maji mfuko mmoja ya urea. Baada ya hapo unasubiri tena siku 7 unachuma. Kwa hiyo utakuwa unachuma kila baada ya siku 7. Na michumo ya chainizi iko michumo 8 mpaka 10, inategemea na utunzaji wako na ubora wa mbegu. Kama mbegu ya mkulima ni kati ya mbegu zinazodumu sana. Lakini pia kitu kinachotaka nikukumbushe kingine ni kwamba eka moja ya chainizi hutoa roba kati ya 40 na 50 kwa ekari moja, na kila roba moja ina fungu 300. Kwa utapiga mahesabu roba 50 ni fungu ngapi kwa fungu 300, 300 kwa kila roba. Kwa bei ya roba hutegemeana na wakati na eneo husika. Wakati mwingine inakuwa chini, wakati mwingine inakuwa juu, lakini ndio hivyo makadirio. Roba moja ni fungu 300 na huwa yanatoka maroba 50, kati ya 40 na 50 kwa eka moja. Kwa hiyo ni sawa sawa na mafungu matatu mangapi? Ukipiga mahesabu 300 mara 50 nafikiri utapata kama 15,000. Kwa mafungu kama 15,000 kila mchumo. Kwa hiyo itategemea fungu moja utauza shilingi 100 100 au utauza shilingi ngapi ngapi. Hiyo ndo kilimo cha chainizi. Na kuomba bonyeza kitufe chekundu ili kusubscribe channel yetu, utapata notification ukishabonyeza hapo, ili uendelee kupata huduma hii ya elimu kupitia channel yetu. Na kuomba na kuomba na kuomba sana subscribe channel yetu ndugu yangu, ili tuendelee kuwa pamoja. Asante sana.